Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino, na kumbusha tu mtazamaji, huu ni mrengo wa kisiasa na ningependa uchukue sekunde yako moja ama zako mbili iwapo tutakutana kwa mara ya kwanza, ili bonyeze alama subscription, ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka mtazamaji, inakuwa virahisi kwako nawe pia kupata. Vile vile ningependa kuwashukuru wale watu ambao tayari washanipa support yao mtazamaji, kwa sababu bila shaka bila support yako mtazamaji, hii channel haiwezi kukua pale ambapo ilipo na haiwezi kafika pale ambapo imefika kwa haraka sana. Tena zaidi naona tunaelekea 9.1, kitu nzuri sana. Asanteni sana mtazamaji na Mungu azidi kuwabariki. Wale watu ambao wanatazama ukiwa uko Kenya, niambie tu mtazamaji, uko pande gani ya Kenya? Uko pande gani? Uko kaunti gani? Uko Mombasa, uko Kisumu, uko Nairobi, uko Bungoma, uko Kitale, uko Kitui, uko Machakos, yani pale uko Taita Taveta, wale watu ambao wako Taveta, watu kama kina Eunice, asanteni sana kule Malindi. Thank you very much. May God bless you. Asante sana. Sasa mtazamaji, nikiingia kwenye mjadala ama kwenye mada ya siku ya leo, ningependa nianze na kuuliza hivi ya kwamba sasa hivi kuna jambo ambalo nimeligundua, nimejaribu kufanya utafiti wangu nikakuja nikaona kitu kimoja ya kwamba ukijaribu kuangalia tofauti kati ya former president, huyo ni Uhuru Kenyatta, na current president, kuna tofauti kubwa sana. Ingawaje wote wamefanya kazi kwa ofisi moja, mwingine bado ameshafanya kazi kwa muda wa miaka miwili na miaka miwili na nusu, mwingine alifanya kazi kwa miaka 10. Lakini unakuja unapata kwamba yule mtu ambaye alifanya kazi kwa miaka 10 bado ana umaarufu, ana upendo kuliko yule mtu ambaye amefanya kazi kwa miaka mbili na nusu. Okay, hatuwezi tukakataa ya kwa sababu kila mmoja ana upungufu wake, mambo kama hayo. Uhuru Kenyatta was not the perfect president. Let me put it that way. Uhuru Kenyatta hakuwa the perfect president like as per se. Lakini ukijaribu kufanya utofauti kati yake, ukijaribu kulinganisha yeye na huyu wetu wa sasa hivi, utakuja unapata kwamba at least Uhuru Kenyatta was better off. Ukijaribu kuangalia mtu kama Jomo Kenyatta hakuwa perfect wakati ambapo alikuwa rais, Moi hakuwa perfect wakati ambapo alikuwa rais, Kibaki pia hakuwa perfect, hakuwa sawa kabisa. Alafu tukaja tukakuwa sasa na Uhuru Kenyatta, alafu sasa hivi ndio tuko na William Samoei Ruto. So kwa hao watu tano wote ukijaribu kuangalia yule mtu ambaye hao watu wote hawajakuwa sawa. Lakini jaribu kuangalia yule mtu ambaye amefinya sana wananchi ni nani? Hayo maswali wewe utajibu. Ukijaribu kuangalia yule mtu ambaye amefinya, yani amefinya wananchi hadi imefika pale ambapo wananchi wenyewe wanalia. Literally unaona mtu kwamba analia, anasema kwamba mimi sijui nianze wapi na nimalizie wapi. I have got nothing, like okay, you have money but this money cannot help you. Wakati mwingine yani una kazi lakini hii kazi unajaribu kupiga mahesabu zako unaona kwamba what is bringing you ni ile kidogo, you didn't expect it. Kuna jambo fulani ambalo mtazamaji, kabla sijazungumza sana kuhusu, kwa sababu nataka kuzungumza kuhusu jambo fulani ambalo limesemwa na Uhuru Kenyatta. Ningependa kusema hivi ya kwamba wajua hakuna kitu mbaya sana kama wewe mwenyewe una hela na you expect this money to generate, because the essence of money or the essence of any business is to thrive. You have a business and your expectation is that whenever you start up something, let it thrive. Like it has to give you something in short. So hakuna kitu kibaya kama mtazamaji una biashara na unatarajia kwamba upate mapato na ilhali baada ya kupata mapato unakuja unapata unapoteza. Like there is a high taxation. Everything has increased. The expectation, unajua wakati ambapo serikali imepandisha tax, awe kwao wanatarajia kwamba wakati ambapo wamepandisha vitu waokote sana. Lakini wanasahau ya kwamba wakati ambapo umepandisha vitu, pesa itakuwa vigumu sana pesa kucirculate. Now, wakati pesa haita circulate, in as much as hata kama utakuwa unataka kitu kimoja u collect tax ya 10 bob. Kwa mfano hii kalamu. Tax hii kalamu unataka uchukue ni 10 bob na unainunua, mtu anafaa kununua na shilingi 50. Niambie watu wangapi watatumia kati ya hii kalamu na hii kalamu? Ziko mbili. So hii kalamu taxation yake ni 2 bob. Alafu inauzwa 10 bob. Hii nyingine tax yake ni 10 bob na inauzwa pengine 50. So wewe kwako unatarajia kwamba hii kalamu ndo iende sana, kwa sababu hii ndio inatumiwa na executives, inatumiwa na watu wengi sana kwenye maofisi nini. So you expect this to be sold more than this. So ndio maana ume increase hapa. Utakuja unapata kwamba this one itaenda sana kuliko hii nyingine. Kwa sababu gani?
Hii iko cheap. So utapata kwamba wale watu ambao hukutarajia watumie kalamu wataitumia kwa sababu it is very cheap, unlike this one. So that is what the government is doing. Anyway, Uhuru Kenyatta anasema kwamba vijana hakuna mtu ambaye atakuja kuwapigania.
You're told you're as young as you feel. Me, I feel young. But anyway, there are those who are millennials. You have your Gen Zs here as well. Allow me to state this point once more for emphasis. Nobody outside of Africa is coming to save you. Do not have any misguided thought that there's anybody who is coming to save you. In the words of Eldridge Cleaver, an American writer and civil rights activist, you are either going to be part of the solution or you are part of the problem. This message holds true today as it did decades ago at the height of America's civil rights movement. The good news also, however, I believe, is that I have witnessed such a pivotal moment to effect change. All the elements necessary to bring about lasting and irreversible change are currently within your grasp as young people. And why, you say, do I say this? And let me just say, for starters, again, as has been mentioned, the demographics, first and foremost, are in your favor. The median age across our African continent in 2025 is 19.3 years, against a global median of 30.4 years. This means that over 65% of all Africans are below the age of 25. You have the numbers, you have the time, you have the energy to get involved and stay involved in governance discussions until you effect the change you wish to see. You have the time.
Mpigane, mjitokeze nyinyi wenyewe, mjipiganie. Mtoke mpigane wewe wenyewe. No, nobody will come to fight for millennium and Gen Zs in Africa. And it's time for African Gen Zs and millenniums to fight for themselves. Na natarajia na hisia kwamba anajaribu kumsupport hiyo ni rais wa Burkina Faso au huyo ni Ibrahim Traore. Kwa sababu ukijaribu kuangalia Ibrahim Traore amekuwa na vita sana na US. Mara hataki kuzingatia yale mambo ambayo anaambiwa na US, mara mambo kadha wa kadha. Lakini mtazamaji, usema tu kweli. Waona kama Afrika nzima tungekuwa na viongozi kama Ibrahim Traore, bila shaka kungekuwa na mabadiliko kubwa sana. Someone who knows that I was elected or I was given opportunity to serve my people, and those are the people that I'm answerable to. I'm supposed to answer to those people only. Angalia mtu kama wetu sasa hivi. Alichaguliwa na wananchi, lakini is not even answerable to the citizens. He is answering to some people outside, the China and all that. He's not even answering to us. We need answers to some of the questions, but nobody is coming to answer that. Ushaona? Na imefika pahali ambapo viongozi wa Afrika wanapaswa kuamka sana. Wanapaswa kutoka kwa usingizi, waamke sana na wajitetee, watetee wenzao. Mtu kama Ibrahim Traore anapaswa kutetewa sana ili angalau hii jambo ambalo linafanyika lisifanyike. Ndio maana nimesema kwamba ni kama Uhuru Kenyatta anamtetea Ibrahim Traore because kila ambacho huyu jamaa anakifanya ni kizuri sana. Napaswa kufanyia watu wangu kazi. I don't want to listen to anything that comes from any other part of the country or any continent. What I want to do is to serve my people. If all these leaders will have that mentality, then I think tungefika mbali sana. Kama sijakosea mtazamaji, I think tumefika mbali, hii Afrika ingefika mbali sana. Watu kama kina Julius Malema, unaona kule upande wa South Africa wanamtetea rais wa Burkina Faso. Tena wanasema kwamba Trump cannot kill Ibrahim Traore the same way Obama killed Muammar Gaddafi. Gaddafi alikuwa kiongozi wa Afrika na kile aliuawa tu kwa sababu alikuwa anazingatia, yani alikuwa mtu wa kweli. So one thing I've learned with the third world countries, the United States of America and all those parts of the continent, is that hawataki kuona any competitor. Like they're the people who wants to rule. So ukija wewe uko na akili zako, unataka kufanya mambo yako jinsi ambavyo mwenyewe unaona ni nzuri, wanakueliminate.
And that is why umekuja unapata kwamba mtu kama William Samoei Ruto amekuwa na urafiki sana nao because he does what they say. So after all, what is the difference? Mtazamaji, ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni, nayo pia uniambie maoni yako ni gani, na tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Mtazamaji, nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.